Ambakati Zuna left uki kifusi, mtazamaji wa Boxing Safari, unaponitizama popote, ni wakati mwingine tena ni kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la hatukimbii hatuogopi, pambano ambalo litapigwa Aprili 2024 pale Tanzanite Hall Morogoro. Nipo maeneo ya Mabibo Banda huku, nimemfuata Ramadhani Shauri, mkongwe kwenye ngumi. Bila shaka jina hilo sio ngeni kwako, na kwa wale ambao wameanza kufuatilia ngumi hivi karibuni hawajawahi kumuona, ila hivi sasa Peak Time, kampuni nambari moja waandaji mapambano Tanzania, wanampandisha ulingoni hapa Ramadhan Shauri. Ramadhan Shauri, tumefika Mabibo Banda baada ya kimya cha muda mrefu, tumekuja kupiga story mbili tatu. Kumekuwa na tetesi kuwa umepata kibarua ndani ya mwezi wa 4. Je, kuna ukweli wowote kati ya hili?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kushukuru timu yangu iliyonizunguka Banda, Soweto, Mtipesa, Kigogo mwisho. Kazi imekuja na nimepokea kwa mikono miwili. Hiyo kazi ilikuwepo tangia miaka hiyo tunakimbiana kimbiana. Mwisho wa siku ya kama ukikimbia Dar es Salaam kaikimbilia Morogoro. Kwa hiyo Morogoro hii pale hajapakimbia, pale mimi nyumbani. Babangu, mamangu wote wamezaliwa pale, wamekulia pale. Kwa hiyo nikipenda kumwambia Habibu Pengo, Shauri namfuata pale pale Morogoro siku ya tarehe 24, siku ya tarehe 11 ya. Namfuata pale pale Morogoro. Kwa hiyo naye ajiandae pale pale Morogoro, afanye mazoezi pale pale Morogoro, lakini akae ajue anaenda kupigwa kwa ushindi wa aina yoyote.
Anaenda kupigwa kwa ushindi aina yoyote. Ngoja nikurudishe nyuma kwanza kidogo kwa wale ambao hawamjui, maana watu wengi wameanza kufuatilia boxing baada ya maybe Azam kuanza kuonyesha boxing live. Watu ambao hawamjui Ramadhani Shauri, Ramadhani Shauri ni nani? Kwa ufupi tu waweze kumfahamu. Amezaliwa wapi? Ameanza ngumi lini?
Ramadhani Shauri ni boxers, amezaliwa Banda Mabibo. Ameanza ngumi mwaka 2004. Mpaka sasa hivi kwenye ngumi na miaka 20. Kwa hiyo sio wa jana sio wa juzi kwenye boxing. Wadogo zangu wote wamenikuta. Sio wadogo zangu, wale wakubwa, yani hadi wakubwa wenzangu wamenikuta kwenye boxing kwa sababu mimi napiga na boxing, wakubwa wenzangu wengine wanasoma, wengine marafiki zangu mtaani lakini wameshashika kwenye boxing. Ukisema Mabibo, yani ukisema Mabibo mabondia wameingia kwenye boxing kwa ajili ya Ramadhani Shauri. Mimi ndio kwa nawakilisha.
Wewe ni role model wa mabondia wengi.
Ya, mimi ndio nimewakilisha Mabibo nzima. Mabibo, ukiongelea Mabibo tambua la Mashauri. Ndio wamecheza ngumi watoto wote unaojua wewe. Wamecheza ngumi kwa sababu ya Shauri. Sio jana sio juzi.
Umesema kwenye game una miaka takribani 20, umeanza 2004 na hapa katikati ama miaka kadhaa ulikuwa hauonekani. Wapo ambao wanajiuliza Ramadhani Shauri je, yupo au alikuwa anafanya nini na sasa hivi umeibuka? Ungependa kujua ulikuwa unafanya nini? Je, ulikuwa unaendelea na maybe na mazoezi ama ulikuwa unafanya issue gani?
Kwanza kabisa nilikuwa nafanya mazoezi lakini kwamba game zilikuwa ziji. Wadogo zangu wanapata mechi wanacheza. Wengi tu, Charles Tondon naye na mkubwa mwenzangu Mfaume. Pia na kina Oscar nani, Richard yote.
Richard.
Kwa mechi zilikuwa zinafika kwao kwanza kabla sijaja kwangu. Lakini Mungu kajalia mwaka umegeuka na kwanza tu mtu alianza kuniambia tangia mwezi wa kwanza, nataka mwaka huu nikuandae Shauri hiyo utakuwepo. Nikamwambia nipo na mimi hiyo ni kazi yangu, siwezi kukikataa kazi hiyo, mimi ndio kazi yangu, ndio nimeifanya Tanzania nzima imenijua kwa ajili ya boxing. Sio Tanzania, ukiongea Tanzania na Tanzania nakosea, dunia imenijua kwa sababu ya boxing. Kwa sababu sijacheza mechi ndani, nimecheza ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo ni dunia inanijua.
Na vipi kuhusiana na wale ambao wanajiuliza kwa Shauri mpaka hivi sasa ana mechi ngapi kwa upande wa professional? Unaweza ukawaambia una mechi ngapi na hii itakuwa ya ngapi?
Ramadhani Shauri na mechi 43 na hii hapa nitakayocheza. Nilikuwa na mechi, yaani mpaka sasa hivi kabla sijapigana na mechi 42. Hii ya 43, mtafute bondia yoyote mwenye yani nilianza naye mkubwa mwenzangu kama mimi mwenye mechi 40 nitafute, hakuna. Yaani hao wote Mfaume, sijui Idi, si Pierre, wote mimi ndo nina mechi nyingi. Hao wengine wote hawana mechi nyingi, wengine wataishia 35, 36, 30, mimi nina mechi 43.
Kwa hiyo mzoefu kazini ama mkongwe.
Sio ni mzoefu, hii mimi ni kazi yangu. Na maana naheshimu sana kazi yangu.
Sio.
Usiniambie bondia bwana, huyu bondia mbona sio huyu lama anataka kujipigia, hakuna. Nani anafanya mazoezi kumpiga la Mashauri. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nataka kumpiga Habibu, ana mwenyewe anafanya mazoezi ya kumpiga la Mashauri. Yaani kwamba apate kiki kumpiga Shauri na mimi nipate kiki kumpiga Habibu. Yeah.
Sio.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na hii mechi sasa dhidi ya Habibu Pengo? Anasema Habibu Pengo sugu, sijui hivi na hivi. Mara ya mwisho kuonekana alicheza, kama sikosei, alicheza na Saidi Mkola kule Morogoro. Alipigwa hadi akalia. Wewe unamwambia nini sasa hivi sasa kama alipigwa na Dogo Janja hadi akalia?
Mimi bwana sina cha kumwambia kwa sababu alilia ukiona hivyo labda promo program zake au akili yake ni tofauti na hivyo kwa anacheza. Hajategemea vile kitu kilichokuwa kinatokea. Kwa hiyo kulia kwake yeye ni kuwashawishi kushawishi wale mashabiki pamoja na majaji pia kwamba aone huruma kidogo, angepewa hata draw.
Aone huruma.
Kwa hiyo kulia kwake mimi sishangai. Kwa sababu gani mimi siwezi kulia? Au sio? Ukinipiga unipiga naenda kujiuliza. Lakini mpaka nilia hakuna, huu ni mchezo, sio ugomvi wala sio vita. Kwa hiyo namwahidi tu Habibu kwamba nakuja Ramadhani Shauri Morogoro. Tumekimbiana Dar es Salaam, umeamua kukimbilia nyumbani. Hapo sio mgeni mimi, hapo mimi nakuja kukuchinja hapo hapo na narudi nyumbani Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi kule nyumbani kabisa kwa babangu na mamangu, mji wangu mimi Dar es Salaam. Kwa hapa ni mjini, yani babangu na mamangu kajenga, lakini kwao ni kule. Chimbo lote lipo kule. Kwa hiyo kule mimi naenda kumpiga Habibu akubali akataa, iwe knockout iwe point iwe, lakini nampiga.
Kwa hiyo mtaani ni Morogoro.
Ndio nyumbani, yani father from mother.
Sasa Habibu yeye anadai kwa kule Morogoro ni kwao. Na huku kwa Dar yeye anatoka Manzese, alikuwa anapiga mazoezi pale kwa Chala kama sikosei, na unatokea Mabibo. Hii ni vita ya Manzese na Mabibo, tunaweza kusema hivyo. Na vile vile ni vita ya wanyumbani. Wewe umejipangaje katika kuhakikisha unakamata ufalme wa Morogoro na unakuja unaukamata ufalme wa Mabibo dhidi ya Manzese?
Kaka, hii sio vita. Manzese mimi nyumbani na nina wadau na nina ndugu zangu. Na Mabibo ndio nyumbani nilipozaliwa. Kwa hiyo ukisema hii ni vita Manzese na Mabibo nakosea, yote ipo Dar es Salaam. Au sio bwana? Kwa hiyo mimi siwezi kusema na Habibu na bifu naye au na vita naye kati ya Manzese na Mabibo. Yeye kule kakimbilia nyumbani kama alipokimbia huku Manzese nyumbani, mimi nyumbani lazima nitaenda Tandale. Nitake nisitake, lazima nikitaka kwenda kununua nguo nitapitia Tandale. Lazima nipite Manzese. Kwa hiyo Manzese mimi nyumbani, Mabibo mimi nyumbani. Morogoro kule mimi nao nyumbani.
Sasa Manzese nyumbani, Mabibo nyumbani, Morogoro nyumbani. Nyinyi basi wote ni wa nyumbani. Wewe umejipangaje katika kuhakikisha wewe ndio uonekane mfalme wa nyumbani zote hizi mbili, nyumba zote mbili ziwe chini yako?
Kuna mapacha wawili, kuna Kulwa na kuna Doto. Tujue hapo katika wawili wote umefanana baba moja mama moja. Nani wa kwanza kutoka? Kwa hapa ndio kumjulisha kwamba mimi ni Kulwa, yeye ni Doto.
Au sio?
Yeah.
Unalipi sasa la kuambia mashabiki zako ambao wanakutizama hivi sasa kwa muda mrefu hawajakuona, na surprise ya kipekee unaenda kuonekana mbele ya Azam TV kwenye seble zao, kwenye simu zao na device nyingine? Unalipi la kuambia mashabiki zako?
Kwanza kabisa ningependa kuambia mashabiki wangu Banda, Ruanga, Mtepesa, Soweto, Mandota na Kigogo Mwisho area. Ningependa kuambia wadau mje Banda kama wote, tunaondoka kama tunavyoondoka. Costa si chini ya 7 au 10. Twende zetu Morogoro. Msimisi kuniangalia kwenye video mkiwa hamjaniona muda. Mnione live, twende twende twende, iende wenyewe kwamba iende ibwele mguu, kwamba iende irudi. Kwa hiyo twende wote turudi wote. Ramadhan Shauri, naomba mniangalie Azamu ambao mtakaokosa nauli na wadau ambao walipata nauli, muje Banda, muje Banda, muje Soweto, muje Kigogo Mwisho, muje Mtepesa, wote safari itakuwa ni moja siku hiyo ya tarehe 11, siku hiyo ya tarehe ya Eid Pili. Kwa hiyo ningependa kuambia wadau wangu wa ngumi, mashabiki zangu wa ngumi, muje kama wote mkamwangalia Ramadhan Shauri kaja na nini mwaka 2024. Ni kipigo, sio dozi. Hapana, mimi nakupiga ukajiulize.
Ya mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Ramadhan Shauri, amewaomba mashabiki zake wote wa Mabibo huku Banda, Soweto na mashabiki wa ngumi pale Morogoro wajitokeze kwa wingi waweze kushuhudia safari hii, aende kutoa dozi, anaenda kutoa kipigo. Kwa kumalizia basi, mabondia wa siku hizi hasa wanaochipukia chipukia wamekuwa na taratibu hizi za kuwataka mabondia wenzao ili mradi waweze kufika sehemu fulani. Wewe upo kwenye hiyo system ya kumtaka bondia fulani ama ulipo hapo ulipofika pana kutosha, huna haja ya kumtaka bondia mwingine ili mradi usonge mbele zaidi?
Wapo wanaotaka watu, lakini mimi sinaga kumtakaga mtu. Mimi bondia yote anikuja nampokea kwa sababu jabu anajua, light anajua, na mimi hizo zote nimepita. Kwa hiyo mimi sinaga eti nimpe mtu fulani, nimgie mtu fulani, mtu fulani. Promoter akifika kijio la mashauri na huyu naye anafika kilo, amfuate yule anifuate na mimi. Mechi inachezwa, kilo zikiwa sawa mechi inachezwa. Sina eti kumtaka sijui fulani, sijui kumtaka fulani, hakuna. Mimi nifuata niambia Shauri nataka nikupe fulani, umeongea naye, nishaongea naye, tuongee ofa. Sinaga mimi eti kamwambie fulani mimi namtaka fulani promoter, mimi namtaka fulani, hakuna. Kwanza najishushia, promo kwenye mkataba wangu pia. Kwa sababu mimi nakuwa namtaka mtu, kwa hiyo sitopewa kile kiasi ninachokitaka mimi. Kwa hiyo mimi siwataki yoyote ananitaka mimi, nipo kama nilivyo. Sio babu, sio mzee. Ningependa kuambia mashabiki na wadau wa ngumi na mabondia wote, Ramadhani Shauri kimtaka ni yupo Banda, sina pa kwenda. Na ningependa kuambia ndugu zangu wa Morogoro, Soweto au Kiziwa, Dugi, Ramadhani Shauri naongea, muwepo siku hiyo ya tarehe ya Eid Pili hapo Morogoro, muwepo kama wote. Nakuja nyumbani, siendi sehemu yote Dugi, waambie wote Kiziwa nyumbani Ramadhani Shauri anakuja nyumbani, anakuja kupigana nyumbani. Asiyeniona ndo ataniona hapo, akinikosa kuniona hapo amnioni tena Morogoro. Mchana uwe mwema, usiku uwe mwema. Azam TV naongea Shauri hapo.
Asiyemuona Ramadhani Shauri basi atamuona hiyo siku ya Eid Pili Aprili 2024. Umesikia mengi kutoka kwake. Mimi naitwa Hamadi Kombo na kusihi tu usiache kushuhudia hilo pambano kubwa kabisa la Hatukimbii Hatuogopi. Siongei sana, tukutane hiyo Eid Pili Aprili 2024. Boxing Safari, chimbo la machampion.